Dia mzee, popote pale ulipo, sikusudii hii barua sifa mama ujiko. Lengo na dhumuni kubwa hii barua iwe wito, rejea kwa Mola wako, rudi kwenye maandiko. Baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwake Allah toba iliyo ya kweli. Sa mzee unafanya nini? Kuwajia waumini eti narudi mjini. Je, ushawaifikiria utarudi ardhini? Hili jukumu la wote, wewe mzee na mimi, uko mjini uliko na sisi wa vijijini, na kila mwenye akili aitie akilini, mmoja akipotea tumrejeshe kundini. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, basi kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Dunia ndo jina langu na ghilibu walimwengu, pole kwa kughilibika, asili haipotei, yako we ni kuharibika. Tubia toba ya kweli kabla kifo kukufika. Mbele ya kadamnasi blilia uombewe, we mzee hujatulia na kubidi upepewe. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, we hutobeba wangu sitobeba wako wewe. Ila haimaanishi niwache kukukumbusha wewe umekwenda hadi hija mzee kujisafisha. Kuna watu wanaomba hawalali, wanakesha waende japo ile umra tu, wewe unachezea maisha. Sikutakii mabaya nkesi akakukuta, ila maisha uliochagua mwisho wake ni kujuta. Siku utakapojikuta roho kwa nguvu inavutwa, ndo utataka kutubia na muda ulishautupa. Wala hopu uko mzima na timamu wa akili, maana uchizi kwa mbali zinaonesha dalili. Ukawache kazi ya Mungu kisa shetani kakuajiri. We mzee we, Waislamu hatuumwi tobo moja mara mbili.
Anasikiliza ule mziki, mimi nina share.
Unauza dini yako kisa milioni 100.
Yule anakunywa pombe, anasikiliza ule mziki, na mimi nina share yangu, hata kama yuko kwake.
Je, nini hatima yake? Ushakaa ukafikiria kama kesho kuna kufa na motoni kuingia, ama ndo unaona sawa kurejea ujahilia?
Kama mtu kachukua mke wa mtu kwa mziki wangu ule pale pale kwenye shughuli, mimi nina share naye yule mtu.
Bal tuthiruna alhayata dunia, lakini nyinyi mna khiari haya maisha ya dunia. Wal akhirat, wakati maisha ya akhira hiyo tunayoikimbia, khairun wa abka, ni bora zaidi na ya kudumu kuliko haya ya dunia tunayoyakimbilia.
Mambo kama hayo, vitu vingi hivyo. Kwa hiyo mimi nitakuwa nina share.
Kaburini kwa Mtume mwekwenda ukalia mzee masaa 4 ukarudi umetubia. Kumbe mwehu kasorobo we mzee hujatulia. Hii barua siyo chuki kuonesha na kuchukia, wakala wa ibilisi kazi unayomfanyia. Ningekuwa na mafuta mzee ningekumwagia, kwa vile ushajiripua moto ukakuwakia. Matarajio yangu nanisikia, tubia. Fadhakir innafaati dhikra, basi kumbusha, hakika ya ukumbusho ni wenye kufaa. Rehma za Allah ni pana mzee, usikate tamaa. Unao muda kutubia kabla haijafika saa, na usiuze utu wako kisa madeni na njaa. Inna Allaha ghafuru rahim. Dawahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum anilhamdulillahi rabbil alamin.
Ni kitu cha kawaida mwanadamu kukosea, ila mkosaji bora yule mwenye kurejea. Rejea kwa Mola wako kabla kifo kutokea. Itakutokea puani pesa unayoipembejea, au ndo macho hayaoni mbele unakoelekea. We mzee, mzee gani usiyetaka kusikia? Mziki bado haramu, iwe tarabu au kwaya, sawa na picha nzuri lakini fremu ndo mbaya. Ndo adhana ya shetani mzee unatufokea, na muda unakatika, kifo cha kunyemelea. Heshima niliyokuvisha leo yote naivua, na shetani akikustiri Mungu atakuumbua. Huko mjini ulikorudi umerudi kujiripua, kitaa hatuelewi mzee unatuzingua. Watu wanakuwa wazee, mzee unakuwa mzembe, unauza utu wako kwa tonge moja ya sembe. Pesa unayoikimbiza utaikimbiza kama mwenge. Machiza tufagilii mambo yako ya Usitufosi tukubali, usituhalalishie haramu kuwa halali. Ngoja ngoja kwanza nikuulize swali. Una mwanao wa kike ambaye ashakuwa mwari, naye anataka kuimba. Je, vipi, uko tayari? Mzee unaharibika uzeeni kama nyanya, shetani kakudanganya. Hii barua ni ukumbusho na pia ninakukanya. Tumeitwa umma bora kisa tunakumbushana. Una uhuru wa kufanya na kusema unachoweza, ila ichunge nafsi yako iliyokwisha teleza.